Basi hao wadada wenyewe wanajiuza, mmoja anaitwa Shante na mmoja anaitwa Dima. Basi leo mara ghafla wanakuja kukutana na mzee mmoja tajiri kinoma. Huyu mzee anasema anataka kuwapa utajiri, lakini kitu kimoja, basi wamtoe suruali huyu mzee, na baada ya kumtoa suruali basi wamnyonye kinoma makalioni kwenye shimo huyu mzee, mpaka huyu mzee atawapa utajiri hawa mabinti. Basi hawa mabinti wanapokuja kujiuza wanapitia matukio ya ajabu kinoma, unaambiwa oya, Shante pamoja na Dima basi wanapitia michezo ya hovyo kinoma. Hawa wawili wanachokipitia ili kwa sio poa, wanapitia moja kati ya matukio ambayo yatakushangaza. Hebu tazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Embu niambie, eti ikitokea umeokota milioni 10 jirani na kituo cha polisi, je, utaenda kuripoti polisi au utaamua kuchomoka na hizo hela? Embu niambie, ikitokea umeokota milioni 10 jirani na kituo cha polisi, je, utaenda kuripoti polisi ama liwalo na liwe? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu dada yeye anaitwa Shante. Basi Shante huyu dada yeye anajiuza, na leo alikuwa na huyu bwana mdogo. Basi huyu bwana mdogo anakuja kumleta Shante hapa magetoni. Basi huyu dada Shante unaambiwa ana mdomo kinoma huyu dada. Basi dada anafika hapa mjengoni, anashuka kwenye gari, anamwona huyu mzee. Basi anakuja kumwambia, baby, mbona hukuniambia hapa mjengoni kwako unaishi na huyu mzee? Huyu mzee ni nani kwanza? Mbona amekaa kishamba kishamba hivi? Kumbe huyu mzee ndio mwenye huu mjengo, na huyu bwana mdogo anafanya kazi kwa huyu mzee. Ina maana huyu mzee ni bosi wake na bwana mdogo. Basi bibi Shante yeye alikuwa anamtukana kinoma huyu mzee, akijua kwamba huyu mzee anakaa nyumbani kwa huyu bwana mdogo. Kumbe huyu mzee ndio mwenye mjengo na huyu bwana mdogo ndio anafanya kazi kwa huyu mzee. Basi mzee anakasirika kinoma, bibi Shante kamtukana tajiri. Basi tajiri anakuja kusema, kwanza bwana mdogo ndio kazi unayofanyaga, nikikupa gari kumbe unaenda kuvimba kwa mademu. Basi mzee anakasirika kinoma, anakuja kumtimua kazi huyu bwana mdogo, na huyu bibi Shante hakujua. Basi bibi Shante akawa anaomba msamaha kinoma, lakini huyu mzee basi kamtimua kazi bwana mdogo na kamfukuza huyu bibi Shante. Basi huyu dada ikabidi akamate bajaji anarejea magetoni, lakini huyu dada Shante basi huwezi kuamini hata pesa ya kumlipa dereva bajaji hana. Basi huyu dereva bajaji anamdai pesa kinoma Shante, manake Shante ni kujiuza alafu hata pesa hana. Basi kabibie nikakorofi kinoma, akataka kumzingua huyu dereva bajaji, lakini dereva bajaji anasema leo kinaumana, mimi na wewe lazima ulipe pesa. Basi unatokea bonge moja la utata unaambiwa. Basi kwa bahati nzuri akaja huyu jirani yake na Shante akamlipia. Basi baadaye Shante anakuja kurejea magetoni. Huyu dada anaishi uswahilini ndani ndani, maisha ni magumu kinoma, na hii leo hajapiga pesa kabisa alikwenda kujiuza, mdomo wake ndio umemponza. Basi bibi anajilaumu tu kwamba hii leo kule kwa bosi mdomo wangu ndio unaniponza, yaani huu mdomo ndio unaniponza mpaka najikuja kujikuta nimekosa pesa. Basi huku ni upande wa pili, kuna huyu dada mmoja, huyu dada naye anajiuza. Huyu dada anaitwa Dima. Basi huyu dada leo ameletwa guest na huyu mshikaji. Basi huyu mshikaji anamwambia huyu bibi leo baada ya kumla, basi mshikaji atamnunulia bibi iPhone. Basi bibi Dima akawa anafurahia kinoma, akijua leo nitaliwa halafu nitanunuliwa iPhone. Basi kweli mshikaji akawa anaenda bafuni kuoga. Basi mshikaji ile anakuja kutoka bafuni, anakuja kuona bibie kalala. Basi mshikaji unaambiwa kamla kinoma bibie, halafu kapita hivi. Basi bibie anakuja kuzinduka baadaye, anakuja kuamshwa na wahudumu. Basi unaambiwa chuma kimemla kinoma bibie, chuma kimempelekea moto kinoma bibie, alafu kimepita hivi, akijamnunulia simu na alafu hata hela ya gesti akijalipa. Basi bibie Dima anakuja kushtuka, anadaiwa hela ya gesti na wahudumu, halafu na huyu dada chuma kilichomla kimepita hivi. Basi dada anashangaa tu, ha, yaani mimi nilikuwa nimelala mpaka mshikaji kanila kinoma alafu kapita hivi, na wahudumu hawaelewi, wanasema wenyewe wanataka hela ya gesti. Basi dada Dima alitoa jicho kama nyanya, unaambiwa. Huyu dada amebakia tu kukodoa jicho, anashangaa tu leo kapigwa na muuni. Basi baadaye dada anakuja kurejea magetoni, dada anakaa uswahilini ndani ndani, naye maisha ni magumu hadi sio poa. Basi anafika hapa magetoni, anakuja kuambiwa kuna michango.
wakati alikotoka majanga kinoma. Basi bibi Dima yani hata haelewi, manake maisha yake ni magumu kinoma. Basi huko upande wa pili kwa bibi Shante, bibi Shante anakuja kwa mshikaji anazima gari, lakini huyu mshikaji anasema leo hatoi kitu chochote kile bure. Basi dada akawa anambembeleza kinoma, anamwambia unajua mimi ni kama dadako, basi naomba ile. Dada anazima gari, lakini huyu mchizi kamzingua. Basi upande wa pili kwa bibi Dima, bibi Dima kasharejea magetoni, anawaza kinoma, huyu dada ana bonge moja la huu msimu mbovu. Basi huu msimu unagandaganda tu. Huyu dada yeye anataka kununua iPhone. Basi huyu dada anawaza kinoma, hata pesa hana. Basi akawa anawaza nitapataje pesa. Basi Dima ikabidi aje kuzungumza na huyu dada jirani yake kwamba Dima awe anakusanya hela ya mchezo, watu wawe wanakuja kumpa hela ya mchezo huyu dada Dima, alafu Dima anakusanya. Kumbe huyu dada yeye anataka akanunua iPhone. Basi kweli jirani yake na Dima akamuelewa, kumbe huyu dada Dima muhuni. Basi kwa bibi Shante, huyu dada naye pia anajiuza, alafu maisha yanazidi kumlima kinoma, dada hana hata kitu. Basi unaambiwa dada mpaka wigi kakopa. Basi mara ghafla mwenye wigi lake anakuja kudai wigi, na huyu dada Shante anaaibika kinoma, unaambiwa linabaki bonge la bichwa hilo. Na huko kwa Dima, basi bibi akafanikisha kukusanya pesa kibao za wacheza michezo, na huyu dada Dima yeye amekusanya pesa za watu anataka kwenda kununulia iPhone. Basi dada yeye anapenda kinoma iPhone, unaambiwa anataka iPhone 15, na hizi pesa ni pesa za watu za michezo. Basi dada yeye anataka kwenda kununulia iPhone yake. Basi kwa Shante hii leo dada akafanikisha kutoka na akampata mshikaji mmoja hivi busi. Basi Shante yeye akawa anapata msose na huyu mshikaji, akijua baadaye ataenda kujiuza kwa huyu mshikaji na atampiga pesa kinoma. Basi huyu dada ana njaa mbaya huyo, unaambiwa. Basi akamwambia mhudumu, embo kamata msosi kanifungie, mimi nitarudi nao nyumbani baadaye. Hapa mgawani anajitia ameshiba, lakini akamwambia mhudumu kanifungie wa kwenda nao nyumbani baadaye huu msosi. Basi kweli Shante baadaye karejea na msosi magetoni hapa anakula. Mara ghafla ile anakula tu msosi hapa magetoni, maisha magumu kinoma. Kumbe anadaiwa kama naira 30,000 hivi. Basi bibi anaambiwa alipe. Da, basi dada yeye akawa anawaza kinoma. Basi huku kwa bibi Dima, ye dada amekamata ile pesa ya watu ya michezo, ameenda kununua iPhone 11. Manake kununua iPhone 15 ile pesa ilikuwa haitoshi. Basi waliokuwa wanacheza ile ya mchezo wanashangaa mbona leo Dima anajisnap kinoma. Kumbe huyu dada pesa yao ya michezo kaenda kununulia iPhone. Basi kiliwaka kinoma. Oya, palichangamka kinoma hapa ndani, ilikuwa sio poa. Basi huwezi kuamini, wamemkodia mpaka migambo huyu dada Dima, lazima alipe pesa ya watu. Lakini huyu dada Dima basi akawa anajitetea kinoma kwamba hajatumia pesa ya wadada. Basi hapa ndani palikuwa pamoto, palichangamka mzee baba, ilikuwa sio poa. Basi upande wa pili kwa dada Shante, yeye amekaa tu hapa magetoni anafua. Sasa hivi hata wateja wakuja kumnunua hakuna. Basi akaja huyu mshikaji mmoja hivi kichuma kinakuja kumwambia dada, sikia, mimi sasa hivi hapa nina buku 5 tu, nataka nikupige bao 2, manake mke wangu pamoja na watoto wameondoka, wamesafiri, alafu mimi nina ugwado kinoma wa dunia nzima. Sikia dada, nisaidie basi, mimi nitakugea buku 5 hapa. Basi huyu dada Shante akakasirika kinoma, akaona huyu mshikaji ananidharau. Basi dada akakamata maji kamwagia huyu mshikaji maji. Mshikaji anakuja kushtuka, ha, udada kanimwagia na nguo yake ya ndani, kuna dege zake udada alaaniwe ujue. Basi baadaye bibi Shante akawa anazama chumbani, anapiga simu kinoma, anatafuta wateja wa kumnunua na udada Shante apati. Alafu hapa ndani maisha ni magumu kinoma. Basi dada Shante akawa anakula mavitu ya ajabu kinoma, manake hata pesa hana. Basi upande wa pili kwa Dima, leo anatembea kwa barabarani, basi kuna mshikaji kaja na gari. Bibi Dima akaona yese, nimepata ili buzi, nikajiuza ili buzi litakuwa lina hela kinoma yani. Basi kweli huyu mshikaji akampa lift huyu dada Dima, wakawa wanapiga stori kwenye gari. Basi huyu dada Dima anajitia yeye ni wakishua kinoma, eti huyu dada anajitia yeye ana Lamborghini, alafu anajitia huyu dada ni wakishua kinoma. Basi huyu mshikaji akaona kweli pesa ndio hii hapa. Kumbe huyu mshikaji naye pia ni tapeli kuda dada deki. Huyu mshikaji yeye anajitafutia mashangazi tu ili ampe hela. Basi baada ya kusikia kaka dada kana hela, mshikaji akaona ngoja kaka dada nitaenda kukatapeli. Kumbe huyu dada naye anajiuza ili apate pesa. Basi leo akawa amekutana ngoma draw. Upande wa pili kwa Shante, nyama ngumu kinoma, huyu dada hana hata hela. Basi ikabidi aje kwenye moja kati ya mgahawa mkubwa katikati ya jiji la Abuja. Yeye anakuja kuagiza msosi anakula, alafu dada unaambiwa hana hata mia. Basi dada yeye anakula makusudi tu, akiamini kuna mchizi hapa atakuja atajichanganya atamlipia. Basi dada kakaa kinoma hapa, hakuna mchizi ambaye katokea, na wenye mgawa wanakuja kumdai pesa huyu dada. Basi dada akawa anatoa kikadi cha ATM, kikadi chake cha benki, kumbe hiki kikadi hakina hata mia. Basi wanakuja kuangalia salio, hii kadi haina hata shilingi 10 mbovu. Basi huyu dada Shante walimdekisha huu mgawa, unaambiwa dada alipiga usafi kwenye huu mgawa kama chizi, manake alikuwa hana pesa ya kulipa. Na upande wa pili kwa bibi Dima, yeye ameenda kujiuza kwa ule mshikaji akijua atapiga pesa kinoma.
Yule mshikaji ni tajiri, kumbe na ule mshikaji yeye anatafuta mashangazi ya aibie. Basi dada Dima anakuja kuzinduka, yule mshikaji kamla, afu mshikaji kasepa kitambo, na yule mshikaji mwenyewe naye pia alikuwa anatafuta mashangazi yenye hela. Basi mshikaji amekuja kugundua kumbe huyu dada hana hela. Basi mshikaji kamwibia iPhone Dima, alafu mshikaji kapita hivi, unaambiwa dada Dima anakuja kushtuka kaibiwa iPhone, alafu na hapa guest katelekezwa, hata guest haijalipwa. Basi dada Dima anajiona ana bahati mbaya kinoma, hii leo kapigwa kiboya hadi sio poa. Basi dada anarejea magetoni analia kinoma, unaambiwa dada Dima anarejea pa magetoni analia kinoma. Hii simu kanunua juzi tu kwa hela ya watu ya michezo, hii leo tayari kashapigwa kiboya. Basi dada analia, dada anaumia kinoma yani. Upande wa pili kwa dada Shante, dada naye Shante amechanganyikiwa, anawaza kinoma hapa magetoni. Hii leo kadekishwa mgahawa mzima, dada kaaibika katikati ya jiji kala msosi, alafu hana hela. Basi dada akiwa hapa magetoni, dada naye anaumia tu, anajiuliza mimi nina nuksi nini? Lakini Shante akaona poa, mimi mwenyewe sifagilii unyonge, unajua mimi mwenyewe sio boya. Basi bibi Shante akafunga safari, anakuja kwa huyu mshikaji mmoja rafiki yake. Dada Shante anakuja kuazima gari moja ya kifahari kinoma kwa huyu mshikaji. Basi mshikaji akawa anagoma, lakini baadaye huyu mshikaji basi kweli akamwazima gari Shante. Shante anaondoka na hii gari moja ya kifahari kinoma. Basi Shante akarejea na hii gari magetoni Uswahilini. Basi majirani ile wanashangaa tu, huyu boya hii gari ya kifahari katoa wapi? Huyu siku hizi kajipata ana bonge moja la mgari. Kumbe huyu dada Shante ni janja janja kinoma, hii gari kaazima. Basi anavimba kinoma kwa majirani zake kwamba majirani zake huyu dada hawamwezi. Kumbe huyu dada hii gari kaazima. Basi leo Shante akawa anatoka na hii gari anaingia nayo katikati ya jiji. Basi huku mtani ndio kuna huyu dada Dima naye anapita. Basi dada Dima akaja kuona kuna mdada mmoja anashuka kwenye gari ya kifahari kinoma. Basi huyu dada Dima akasema, Mungu wangu, na mimi napenda siku moja nije kuwa na maisha kama yale. Manake mimi sasa hivi sina hata kitu, kazi yangu ni kujiuza tu, halafu nakutana na wateja wananiibia tu nao. Basi Dima yeye anapenda kinoma kuwa na maisha ya kifahari ili awe na gari kama ile. Basi Dima akaona usinitanie, nitakaa hapa nje mpaka udada mwenye gari nimuone ili nizungumze naye. Basi kweli huyu dada Shante akawa anatoka hapa supermarket. Basi dada Dima akawa anamfuata Shante, anasema mimi napenda kinoma kuwa na maisha ya kifahari kama wewe, mimi napenda kinoma kuwa na gari kama hii. Basi Shante akamwambia Dima, wewe usiwaze, hebu ingia kwenye gari nikupe dili. Kumbe Shante mwenyewe hii gari kaazima maskini. Basi kweli huyu dada Dima yeye hata hajui kweli, akazama kwenye gari, wakawa wanapanga mipango. Na baadaye huyu dada Shante basi akampa namba yake Dima. Basi Dima alifurahia kinoma, anaona leo nimepata namba ya tajiri. Basi Dima akawa analuka kinoma, anajua sasa hivi nakaribia kujipata, nimepata namba ya tajiri. Basi baadaye bibi ya Dima akarejea magetoni, akawa anapiga simu kwamba naomba niazime hela, nataka nikafungue biashara ili niwajengee nyumba wazazi wangu. Lakini dada Shante anasema leo yuko busy kinoma, hawezi kuongea vizuri. Kumbe Shante ni mwongo, naye pia ile gari kazima tu. Shante maisha amemlima kinoma, naye anajiuza hana hata mia. Na kwa bahati mbaya huyu dada Shante hii gari ambayo kazima kwa ule mshikaji, basi mshikaji anakuja kudai gari yake, anaondoka nayo. Basi bibi Shante akawa anaaibika tu, maskini ya Mungu, huwezi kuamini. Basi bibi Shante leo alikuwa amekuja kutazama chumba ya mazingira, manake kule ambako anakaa bibi Shante amefukuzwa, hana kodi ya kulipa. Basi bibi Shante wakati amekuja kutazama nyumba ya mazingira, kumbe ndio amekuja ambayo mazingira huyu dada Dima dada amepanga. Basi Dima anavyotoka chumbani anaenda bafuni kuoga, anashangaa mara ghafla, huyu si ndio yule dada ambaye nilimkuta siku zile ana gari ya kifahari kinoma? Kumbe huyu dada naye pia amekuja kutafuta mageto kwenye nyumba ambayo mimi naishi. Basi akaja kugundua kumbe huyu dada naye pia hana hata kumi. Huyu dada naye pia maisha yamemlima tu, hana hata thumni. Basi bibi Dima akawa anashangaa kinoma akiwa hapa magetoni, kumbe yule dada Shante, yule dada ni mwenzangu na mimi tu, tusichekane. Na Shante huku ambako anakaa kodi yake imeisha. Basi ikabidi wapigane simu kati ya Shante pamoja na Dima, wanakutana wanajadiliana wafanyaje, manake hao wawili ni wale wale tu, wote wanajiuza. Basi baada ya kukutana wakawa wanapiga stori kinoma, wakawa wanapanga kwamba wajichange hawa wawili wajiuze, halafu na baadaye wapange pamoja apartment. Basi kweli baada ya kupanga hii mipango hawa wawili sasa hivi wamejiuza kinoma, na baada ya miezi kadhaa baadaye wamekuja kupanga apartment moja. Basi wanakaa pamoja hapa mjengoni. Hawa wawili dili zao ni kujiuza.
Basi hao wadada wanalika kinoma, kwa sababu hao wadada wanauza nyapo hadi sio poa. Basi huyu dada Dima unaambiwa siku hizi kaiuza nyapo hadi sio poa, na huyu dada Dima sasa hivi kashanunua iPhone tayari. Basi wanavimba tu hapa mjengoni, na baadaye wanakuja kujitia wanakimbia kimbia huku mtaani wanafanya jogging. Kumbe hawa wawili huwezi kuamini wanatafuta mabwana wenye hela, kumbe wanatafuta mijibaba mizee huku ambako wanakimbia. Basi kweli kuna huyu mshikaji mmoja hivi, mshikaji akiwa anapiga tizi akaona kuna pisi moja hivi nyama nzuri kinoma, hizi pisi zinakimbia. Basi mshikaji akaja kwa mabibia akawa anaomba namba, kumbe mabibie kazi yao ni kujiuza, wanauza popote pale unaambiwa. Basi hawa wadada wanaiuza kimkakati kinoma, yani wadada wanaiuza kijanja hadi sio poa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, baadaye bibi Shante anakuja kumwalika mshikaji ambaye siku zile kama wazima gari. Basi mshikaji anashangaa bibi Shante kajipata kinoma hapa mjengoni, huyu dada sasa hivi eti anakaa kwenye apartment. Basi mshikaji akawa anashangaa, kumbe dada sasa hivi ndio kajipata kiasi hiki, da aise sio poa. Basi jamaa akawa anashangaa shangaa tu hapa ndani. Basi baadaye Shante akawa anamtoa kwamba ondoka hapa ndani, mimi nakaa na rafiki yangu. Basi Shante anasama ndani kwa Dima, Dima kalala fofofo kinoma. Basi unaambia huyu dada ananyuka usingizi, huyu dada analala, huyu dada Dima. Ndio maana huyu dada Dima alikuwa anaibiwa simu akiwa amelala. Yaani huyu dada Dima anaweza hata akalala, huyu dada ukamla afu na asijijue, anakuja kuzinduka siku ya pili. Basi huyu dada Shante akawa anamchana kwamba mwanangu, unajua unakwama, oya familia unakwama mwanangu, unalala kinoma, na ndio maana wenzio walikuwa wanakuibia simu na wanakukula bure. Basi bibi Shante yeye akawa anampadili rafiki yake Dima kwamba kuna mzee mmoja hivi anataka kukununua. Huyu mzee anasema anatoa pesa ndefu kinoma. Sikia Dima, wewe nenda kamsikiliza huyu mzee. Basi kweli Dima akafunga safari moja kwa moja anakuja kwa huyu mzee. Basi huyu mzee ni Doni. Huyu mzee ana pesa unaambiwa, huyu mzee ana pesa mpaka sio poa. Basi huyu mzee amekaa hapa ndani yuko na huyu mkewe, na huyu mzee basi unaambiwa na michezo ya ovyo kinoma, awasema tajiri we waone tu. Basi huyu mzee akamwambia huyu dada Dima, sikia we dada, mimi nitakupa naira milioni 5, lakini nataka kuna mchezo unifanyie. Basi huyu dada Dima akawa anashangaa tu hata ajui. Mara ghafla huyu dada Dima anakuja kuambiwa na mke wake na huyu mzee, sikia we dada Dima, hebu mtoe suruali mme wangu. Na baada ya kumtoa suruali, basi utamlamba kinoma kwenye kalio pale kwenye shimo, basi utamnyonya kinoma huyu mzee, na baada ya kumnyonya huyu mzee atakupa naira kama milioni 5 hivi. Basi Dima yeye akawa anashangaa tu, na huyu mzee ndio ameshajitega tayari, anamwambia binti, hebu nitoe suruali alafu ninyonye kinoma, yani nyonya kama utanyonya tena hivi, alafu mimi nitakupa naira milioni 5. Basi binti akawa anawaza kinoma, da, hata kama najiuza huu mchezo wa leo hapana. Basi Dima aliamua kuchomoka, anakimbia unaambiwa, akiwa hapa magetoni anawaza kinoma. Basi baadaye rafiki yake Shante anakuja na Dima anakuja kumsimulia kwamba nimeenda kwa huyu tajiri, nimemkuta yuko na mkewe. Oya, wamenambia nifanye mchezo wa ovyo kinoma, watanipa naira milioni 5. We, nimeona hata kama ni kutafuta pesa ila nimekimbia. We, eti mimi ni mnyonyo ule msema kalioni kwenye shimo. We, nimekimbia hata kama ni pesa hapana. Basi Masai akasonga mbele. Hudada Shante naye pia kuna sehemu alienda kujiuza. Hudada Shante anakuja kumwambia rafiki yake, huwezi kuamini nimesulumika, nimepigwa. Alafu na baadaye Shante anakuja kutazama kwenye simu, huwezi kuamini waliomnunua Shante wamemrekodi, afu dada amerekodiwa akapostiwa mtandaoni. Basi dada Shante akawa anaumia, analia kinoma, anasema ona tunachofanyiwa. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, wanapita huko mtaani wanapiga tizi. Basi wakiwa wanatoka kwenda kupiga tizi, wakakutana na hawadada wanawaona. Basi hawadada wakawa wanapenda kinoma kuishi kama wakina Shante, kumbe wajua wakina Shante wanajiuza. Basi hawadada wakawa wanawasifia kwamba na sisi siku moja tunataka tuje tuishi kama nyinyi, manake mnaishi maisha mazuri na jioni mnapiga tizi tu. Kumbe Shante pamoja na mwenzie Dima wanachokipitia kwenye maisha yao wanajua wenyewe tu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi leo Shante pamoja na Dima wanakuja kufunga safari, na safari yao inakuja kuwaleta mpaka kwenye hili duka. Hili duka basi linauza mawigi bei hali kinoma. Basi dada Shante pamoja na Dima wanakuja kwenye hili duka, basi wakawa wanauliza uliza bei, na baadaye mhudumu basi ameingia ndani hapa, kuna kitu anaangalia. Basi Dima pamoja na mwenzie Shante wamechangamka kinoma, wakawa wanaiba mawigi wanatia kwenye mikoba. Mara ghafla baadaye wanakuja kufumwa, basi wanaaibishwa kinoma kati ya Dima pamoja na mwenzie Shante. Yani hawa wawili wamekuwa ni wazee wa misala tu. Basi wanafika hapa Wanajilaumu kinoma kwamba leo tungepelekwa polisi tungeonekana wezi, manake hatuna pesa. Bora tungekuwa na pesa tungenunua yale mawigi. Ona hatuna hata pesa na sijui tutafanyaje sasa. Basi Dima pamoja na Shante sasa hivi hawana hela kabisa, unaambiwa. Basi wanajadiliana hata hawajui wafanyaje, na wanaenda kujiuza. Huwezi kuamini sasa hivi hawapate wateja. Basi siku inayofuata wakawa wanatembea huku mtaani, oya, wanakuja kuchekwa kinoma, wanakuja kuonekana wao wezi tu. Siku zile walionekana walikuwa wanataka kuiba mawigi kwenye duka. Basi Dima pamoja na Shante sasa hivi huko kitani wanaaibika kinoma, unaambiwa. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, Dima pamoja na Shante wakarejea nyumbani. Basi Shante akiwa hapa nyumbani akapigiwa simu na mteja, kuna mteja mmoja Shante aende kujiuza. Basi kweli Shante kwa sababu kaona ni dao nono kinoma, Shante akawa anajiandaa na anamwaga urafiki yake. Basi tayari Shante anaelekea zake kujiuza ili apate pesa ya kutosha, unaambiwa. Basi rafiki yake Dima akawa anamuuliza, lakini Shante unaenda wapi? Ila Shante anasema ngoja nikajiuze, nimesikia kuna pesa nzuri kinoma. Basi kweli Shante anakuja kwa huyu mama, lakini huyu mama ni wa ovyo huyu, unaambiwa. Basi huyu mama akamwambia Shante, dada sikia, mimi nitakulipa naira milioni 20, ila ninachotaka utoe nguo zako, alafu baada ya kutoa nguo zako mimi nitakuwa nanusa hiyo nyapi yako. Mimi furaha yangu ni kuwa nanusa tu hiyo nyapi yako, alafu nitakulipa pesa za kutosha, alafu nitakuwa na kurekodi. Ha, huyu dada Shante akaona huo mchezo hapana. Basi dada Shante akaamua kutimka, unaambiwa. Manake huyu mama alikuwa ni wa ovyo kinoma. Na huku nyumbani kwa rafiki yake Dima, basi kuna mshikaji mmoja hivi. Huyu mshikaji yeye anajitia anamjali kinoma bibi Dima. Huyu mshikaji leo kamletea zawadi Dima, na basi kamletea msosi na zawadi zingine kibao. Huyu mshikaji yeye anajitia anampenda kinoma huyu dada Dima, yeye anamjali kinoma yani. Basi mara ghafla Dima ndo anashangaa huyu dada rafiki yake Shante anarudi, amechomoka kule alikotoka kwa limama. Shante alichopitia huko anakijua mwenyewe, unaambiwa. Basi Shante kwanza ile akawa anakamata msosi anaufakamia tu, manake Shante alikuwa ana njaa kinoma, na matukio aliyopitia unaambiwa udada kapitia matukio mazito. Basi akawa anamsimulia, oya, unajua hii Nigeria kuna watu wa ovyo kinoma, yani hawa matajiri we waone tu. Basi huyu tajiri mama baada ya kwenda kwake, huyu mama ni wa ovyo kinoma, eti kanambia atanilipa naira milioni 20, alafu baada ya kunilipa eti anataka mimi nitoe nguo zangu au ananinusa nyapi yangu afu ananirekodi. Baada ya hapo atanilipa naira milioni 20. We nimekimbia hata kama ni hela hapana. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Dima, huyu mshikaji anaonekana anampenda kinoma huyu dada Dima, anamjali. Basi huyu mshikaji akamwalika huyu dada Dima hapa magetoni kwake, na huyu dada Dima akaja magetoni kwa huyu mshikaji. Basi mshikaji akaaga mara moja, anaenda kumchukulia kitu bibi Dima, Dima akae hapa ndani. Basi Dima ile anafungua kwenye drawer ili aone huyu mshikaji huyu anatoa pesa wapi. Kumbe huyu mshikaji ana matunguli kinoma, huyu mshikaji pesa zake ni za kafara. Kumbe na huyu dada Dima, huyu mshikaji alikuwa anataka kumtoa kafara, angezubazuba tu huyu dada angetolewa kafara na huyu mwana. Upande wa pili kwa Shante leo kapata mshikaji mmoja ana hela kinoma, na huyu mshikaji basi anamwambia atamnunulia chochote kile ambacho huyu dada Shante anataka. Basi Shante anasema anahitaji mtaji ili afungue biashara, lakini huyu mshikaji akamwambia Shante usijali, ngoja nitoke mara moja. Kumbe huyu mshikaji ameoa na mke wake, na huyu mshikaji ni mtata kinoma, unaambiwa. Basi Shante alikuwa tayari ameshaongwa gari. Basi huyu mama mke wake na ule mshikaji anakuja kwa Shante anasema, hebu kwanza leta huo ufunguo wa gari ambao mume wangu kakuonga, halafu nikikuona tena na mume wangu nitakuua. Basi huyu mama amekuja kabisa na mabodyguard, wanamtisha kinoma Shante, wanamwambia akirudia tena sasa hivi Shante amekufa. Basi huwezi kuamini huyu mama mke wa mshikaji anakuja na polisi hapa nyumbani kwa Shante na anakuja kubeba gari yake na Shante. Basi Shante akawa anaumia kinoma, ameshanyang'anywa gari tayari. Basi Shante pamoja na Dima wanajiuliza maswali mengi kinoma, hii kazi yao ya kujiuza sijui itakuwaje, maanake wanapitia majanga hadi sio poa. Basi Dima akaona hapana, Dima akawa anakamata mabegi ili anatia nguo, anasema mimi narejea kijijini tu kuishi, bora nikalime toa ya maisha, mimi siwezi tena. Lakini bibi Shante kumbe alishawapoteza wazazi wake, hata hana kwa kwenda. Basi bibi Shante akawa anasema bora wewe unaenda kijijini, lakini mimi huwezi kuamini sina hata kwa kwenda, yani sijui nifanyaje hapa. Basi wakawa wanashauriana hata watafute kazi ya kufanya. Basi wakaongea kwamba unajua kweli si tuna akaunti kubwa, alafu tunafahamika na watu wengi, kwa nini tusianze kazi ya kuuza vitu kama madalali? Basi kweli wakawa wanapita huku mtaani wanasambaza vipeperushi, na baada ya kusambaza vipeperushi basi baadaye wanakuja kupata wateja wengi kinoma. Na baadaye Shante pamoja na Dima basi Mabosi wanakuja kuwaamini. Shante pamoja na Dima sasa hivi wanafanya kazi halali kabisa, na wawili kazi yao ni kama madalali, yani kama mawinga hivi. Basi sasa hivi wanaaminika na wanapiga pesa kinoma, na sasa hivi wanafanya kazi halali kabisa, hawajiuzi tena. Basi hawa wawili leo wameuza bonge moja la mjengo, wamepata pesa ya kutosha, na ile wanafurahia tu. Sasa hivi wameshajipata, wanaishi maisha yao, hawajiuzi tena, na basi wakawa wanafurahia tu, na maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Embu niambie, eti ikitokea umeokota milioni 10 jirani na kituo cha polisi, je, utaenda kuripoti polisi au utaamua kuchomoka na hizo hela? Embu niambie, ikitokea umeokota milioni 10 jirani na kituo cha polisi, je, utaenda kuripoti polisi ama liwalo na liwe? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki na itakuwa ni unyama sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here.